Mtazamaji, mwezi wa 8 mwaka jana tulikuletea taarifa kumhusu Elizabeth Nanguta kutoka Barsaloi, kaunti ya Samburu, ambaye alikumbwa na changamoto si haba katika kupokea huduma za uzazi alipokuwa mjamzito. Ni masaibu yaliyoandamana na baadhi ya wanawake kaunti hiyo. Tulifuatilia taarifa hiyo na kugundua kuwa wenyeji wana kila sababu ya kutabasamu. Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Barsaloi Samburu. Licha ya kuwa hili ni jangwa la kifo, kuna matumaini ya uhai. Miezi 6 iliyopita, Elizabeth Nanguta ambaye ni mkazi wa eneo hili alikuwa na mimba na matumaini kuwa angezalia katika kituo cha afya cha Barsaloi. Lakini suala la afya katika kaunti hii alijapewa kipaumbele na hivyo kusababisha vifo vya mama wengi wakati wa kujifungua.
Sasa mimi nilienda hospitali, nikakuja basi hospitali, kuna daktari ako alienda nini.
Saa kwa nyumbani sama na saa hapa atapata shida kwa ajili hospitali iko na kila saa hii, hata kama mtu na saa pengine hata hiyo hajui mtu kama mgonjwa.
Kwa muda mrefu sasa vifaa vya afya kaunti hii vimekuwa katika hali mbaya. Katika mtaa wa Suguta na Barsaloi, hali mbaya ya barabara, utovu usalama na hali mbaya ya anga imechangia pakubwa. Lakini matumaini sasa yanaonekana baada ya mpango wa marekebisho ambao umeanzishwa na muungano wa makundi ya umma na kibinafsi.
Comprehensive project will ensure that no mother dies whilst giving birth and the children live to become healthy Kenyan adults.
Nayeku anawakilisha kijiji na jamii ambayo sasa inazaliwa. Matunda yake au matokeo huenda siyo ya moja kwa moja, lakini kuna mabadiliko angalau ya kila siku. Matumaini ya afya nzuri kwa mama na kila mtoto atakayezaliwa hapa yakionekana kuwa hai. Nicholas Wambua, KTN leo wikendi.